Kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hapa leo. Ni siku ya kihistoria kwetu kama klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu kongwe katika taifa letu la Tanzania, klabu ambayo ndio klabu yenye mafanikio kuliko zote katika taifa letu la Tanzania. Na faida kubwa ambayo tunaipata katika jioni hii ya leo ni kuextend mahusiano yetu na taasisi ya SportPesa, taasisi namba moja kabisa katika taifa letu kwenye biashara ya ubashiri katika eneo la michezo. Na sisi kama alivyosema mwenyekiti wangu mstaafu kaangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, amezungumzia partnership hii inabeba taasisi kubwa mbili, taasisi bora kwenye michezo na taasisi bora kwenye ubashiri. Jioni hii ya leo tukiwa tumepata taarifa rasmi ya kuhusu makubaliano ya kimkataba kati ya Young Africans na SportPesa yenye thamani kubwa katika historia ya klabu yetu, lakini katika historia ya taifa letu kwenye udhamini, ni mwendelezo wa mahusiano ya miaka 8 ambayo tumekuwa nayo na SportPesa. Lakini mafanikio yamesababisha mwendelezo huu, na mafanikio haya ni kwa taasisi zote mbili, kukuza thamani ya biashara ya SportPesa na kuisaidia klabu ya Young Africans kupata uimara wa kiuchumi. Swali lako dada yangu Sabrina linagusa kwenye maeneo ambayo yameathirika positively kwenye mahusiano haya. Kwanza, klabu ya Young Africans imenufaika kiuchumi, na ukiniuliza eneo muhimu kuliko lote la uendeshaji wa klabu basi ni uimara wa kiuchumi. Unaweza kuwa na mipango, unaweza kuwa na mikakati, unaweza kuwa na vision, unaweza kuwa na mission, lakini kama utakosa nguvu ya kifedha basi hakuna kitakachoweza kufanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa kwa kusupport katika eneo muhimu kuliko lote, nalo ni uimara wa kiuchumi. Miaka ya nyuma kabla SportPesa hajaingia, klabu ilipitia mambo mengi sana, pamoja na ukongwe wake, pamoja na kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, lakini kuna wakati timu ilishindwa kujiendesha. Kuna wakati wachezaji wazuri wakashindwa kulipwa. Kuna wakati usafiri ukawa mgumu kwa wachezaji. Kuna wakati usajili wa wachezaji wapya ukashindikana. Na hii yote sio kukosa wachezaji wazuri, sio kuwafahamu wachezaji wazuri, sio kushindwa kuwafikia wachezaji wazuri, ni kushindwa kuwa na uimara wa kifedha wa kuwapata wachezaji hao. Leo sasa hivi klabu ya Young Africans inagombania wachezaji na vilabu vikubwa barani Afrika. Wako wachezaji ambao waliacha kwenda kwenye vilabu hivyo kuja kuitumikia klabu ya Young Africans, na hawakuja kwa sababu tu ya mapenzi, walikuja kwa sababu ya kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana na niwashukuru SportPesa. Na kuna kitu kakaangu Tarimba amekigusia pia, na chenyewe nikasema hiki nisikiache kikapita. Tuna mahitaji makubwa sana kuendesha vilabu vyetu kwenye eneo la fedha, na nikiri ya kwamba hatujawahi kupata changamoto za udhamini katika makubaliano ambayo tumefanya na SportPesa. Hatujawahi. Ningeomba tuwapige makofi SportPesa kwa hili. Najua biashara saa nyingine zinakuwa na up and downs, lakini nikiri katika miaka yote ya uongozi hatujawahi kuwa na challenge kubwa. Naamini ni kwa nia njema kabisa mmefanya hivi na kwa nia ya moyo dhati wa kusupport Club ya Young Africans na kusimamia yale makubaliano yenu ya kimkataba. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwenye hili. Tunapoelekea kwenye mkataba mpya wa miaka 3 ijayo, tunatarajia hayo hayo, lakini tunatarajia mengi mazuri upande wetu. Tusingependa tumwage mchele kwenye kuku wengi. Sisi malengo yetu yako ofisini, hatuyatangazi. Katika moja katika wanafalsafa anasema, ficha mikakati, sherehekea mafanikio. Sisi tutakuja mwisho wa msimu kuchukua hela zetu zile za kwenye mkataba. Mwaka huu tumechukua 260. Ni sehemu ya bonus ambayo iliwekwa kwa ajili ya mafanikio ya club.
Mwaka jana nakumbuka kuna picha naiona pale, nafikiri audience mnaweza kuitazama mkigeuka nyuma pale. Mwaka jana tulichukua 405. Hiyo ni performance based, na hayo ndio mafanikio tunayopigia kelele. Kwa sisi tutaficha mipango yetu, lakini tutafurahia mafanikio. Tutakuja mwisho wa msimu kwa ajili ya hiyo bonus ambayo ipo kwenye mkataba wetu, na bonus hii kama nilivyoisema imetengenezwa katika categories kadha wa kadha. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunachukua yale mafanikio, tutakuja kwa ajili ya kupata sehemu ya fedha zetu. Lakini kikubwa ambacho pia ningesema nikiweke kwenye meza ni kuishukuru SportPesa na wadhamini mbalimbali ambao wanaendelea kutudhamini. Maendeleo ya mpira kwenye taifa letu yanakuwa kwa kasi sana. Nafikiri wote tumeshuhudia juzi, taifa letu la Tanzania imekuwa ni taifa la kwanza kuqualify kwenda kwenye hatua ya robo finali ya mashindano ya CHAN. Mafanikio haya yamesababishwa na 100% ya wachezaji wanaocheza ligi yetu ya ndani. Wote tunafahamu CHAN wanatumika wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kuwa na wadhamini ambao wanavisupport vilabu vyetu vya ndani na kuwa na serikali ambayo inaweka kipaumbele maendeleo ya mpira katika taifa letu na kuwa na uongozi mzuri kwenye level ya federation, kwenye level ya bodi ya ligi, kwenye level ya wizara, kwenye level ya vilabu, kwa ujumla wake ndio vinakwenda kutengeneza hiyo recipe ya mafanikio kwenye mpira wa taifa letu. Tuwapongeze wadhamini kwa kazi kubwa mnayoifanya, na haya ambayo tumeyasherehekea juzi ya kuqualify tukiwa tumecheza mechi tatu na kushinda zote tatu na kuruhusu goli moja, sehemu ya mafanikio haya yanasababishwa na wadhamini wetu. Kwa tuwapongeze sana SportPesa kwa hili. Tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye kaka yetu hapa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, naibu waziri mwenye dhamana ya michezo, amefanya kazi kubwa chini ya waziri wake mzee wetu Profesa Kabudi na idara nzima na wizara nzima. Lakini pia tunaye makamu wa rais wa Federation kakaangu Athman Nyamlani. Tunakushukuru sana wewe kwa niaba ya taasisi yako pamoja na Rais Wallace Karia kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini pia tunaye CEO acting ambaye anatokea bodi ya ligi. Karibu sana kwenye tasnia hii. Bahati nzuri umekuwa pale, unafahamu kinachohitajika, na nyinyi mmeplay part kubwa sana kuifanya ligi yetu kuwa bora, na hao wachezaji wanaotokana na ligi hii ndio ambao wanatupa sisi furaha katika taifa letu. Kwa hivyo hii catalyst inasababishwa sana na wadhamini, na sitaki kwenda mbali, wadhamini wamefanya kazi kubwa sana, na leo ni siku maalum ya SportPesa, wanatuwekea 21.75 kama sijakosea. That's a lot of money, na niwahakikishia kwamba tutaitumia kwa uweledi mkubwa kuhakikisha tunaifanya Young Africans inakuwa bora zaidi na zaidi. Nakushukuru sana.
Mungu akijalia tutakuwa na miaka 11 na klabu ya Yanga. Naomba hili swali nielekeze kwako mkurugenzi kutoka SportPesa Tarimba Abasi. Naomba tu kwa sentensi moja uniambie safari hii ya miaka 8 inamaanisha nini kwako, ambao sasa hivi tunaenda kuendelea mpaka kuongeza miaka 3 zaidi.
No, ina swali lako nikilielewa vizuri inamaanisha nini? Maana yake ni kwamba mnapoingia mikataba, kila sehemu ya mkataba ule, Young Africans wana mambo ambayo wanatakiwa wafanye, SportPesa wana mambo ambayo wanatakiwa wafanye. Sisi wawili wakati wote kila mmoja ametimiza kile ambacho alitakiwa akitimize, na ndio maana hata kuingia makubaliano ya pili ya miaka 3 na sasa ni makubaliano ya 3. Maana yake safari yetu kati ya taasisi hizi mbili tumekuwa ni watu ambao tumejawa na weledi. Young Africans wanafanya vitu vyao, professionalism yao iko hali ya juu, na SportPesa professionalism iko kwa hali ya juu. Hivyo Labda tumejifunza nini? Tumejifunza katika mikataba kama hivi, kila mmoja atimize wajibu wake. Kila mmoja atimize wajibu wake. Na ndio maana niliwahi kusema SportPesa hatujawahi kushindwa kutimiza wajibu. Nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi hicho cha miaka 3 inayokuja tutahakikisha kwamba SportPesa inaendelea kutimiza wajibu wake ili mafanikio ya partnership hii yaweze kusimama na Young Africans wafikie malengo yao, na sisi tutajisikia fahari hayo yakitekelezeka.
Asante sana. Swali hili naomba nilielekeze, lakini kwa upande wa michezo, lakini kwenye udhamini, SportPesa ni moja kati ya kampuni ambayo imeweza kukaa kwa muda mrefu. Unajua sisi tumedhamini vilabu mbalimbali, tumeingia navyo mkataba, lakini mkataba ukiisha tunakuwa wengine tunafanikiwa kuextend, lakini ushirikiano wetu na klabu ya Young Africans ni ushirikiano ambao sidhani kama kuna kampuni nyingine yoyote imeweza kudumu kwa kukaa na kampuni kwa miaka zaidi ya hata 5. Sisi ni kampuni ambayo tumejionyesha dhahiri kwamba ni kampuni yenye msimamo, lakini vile vile kama hapa Mr. Tarimba ulivyoongea ni kwamba tunahakikisha tunatimiza wajibu kama inavyokuwa kwenye mkataba. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, narudi tena kwako nikiomba unielezee kwenu hii inamaanisha nini kukiwa na kampuni ambazo zinaingia kwenye mkataba, hasa nikizungumzia sekta ya michezo, lakini inaweza kukidhi matakwa ya kimkataba ambayo yanakuwa yanawekwa kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Upande wenu nyie hii mnaionaje? Asante.
Nakushukuru. Bibi yangu alikuwa na msemo wake, Mungu amrehemu, anasema maelewano nchi kavu, baharini watu wanaenda kuvua. Na ukiangalia kwenye maeneo mengi hasa katika sekta ya michezo kunakuwa na sintofahamu nyingi sana kwenye utekelezaji wa mikataba ambayo inawekwa. Na huu wa Yanga na SportPesa ni mfano wa mikataba mizuri ambayo inaweza kuangaliwa kama mfano wa namna ambavyo taasisi zinazoendesha shughuli za michezo zinaweza kunufaika bila kuwepo kwa sintofahamu nyingi ambazo zinatokea kwa sababu tu ya maelewano mazuri ambayo yanawekwa mwanzoni. Sisi kama serikali, kama ambavyo nilitangulia kusema, sera ya maendeleo ya michezo, lakini hali kadhalika sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, Dira ya Taifa 2050 na mambo mengi ambayo tumeyafanya ikiwamo kutoa miongozo mbalimbali kuhusiana na masuala ya udhamini kwenye shughuli za michezo. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunawalinda wadhamini na taasisi zote ambazo zinasaidia kufanya yale malengo ambayo serikali imejiwekea ya muda mrefu yafikiwe. SportPesa na Yanga wanaweza kuwa na mkataba ambao unakwenda ukienda miaka 11 unakuwa mkataba mrefu zaidi ambao umewahi kufanywa kwenye sekta ya michezo hapa. Lakini kama ambavyo unaona, sisi kama serikali tunatengeneza dira ya maendeleo ya taifa 2050, ni miaka mingi zaidi ya hii miaka 11 ya Yanga na SportPesa ambayo wameweka. Kwa hivyo kuna yale ya hapa hapa wanatuvusha hapa kwenda mbele. Yanga hawatakuja kwetu kusema bwana, hatuna hela ya hoteli tunaenda kucheza Misri, hawatuna hela sijui ya kufanya nini. Kama serikali ambapo inakuwa ni aibu kama timu ya Tanzania itashindwa kucheza nje, SportPesa wanakuwa wamemaliza, na ni kwa sababu kila mmoja anatekeleza upande wake wa mkataba. Lakini tuna yale makubwa zaidi ya kutengeneza ajira, kutengeneza taifa lenye watu wenye afya, lakini watu wenye mshikamano, ndio ambayo udhamini mmoja mmoja kwa ujumla wake inatusaidia. Kwa hiyo sisi lengo letu la msingi na jambo ambalo tunataka lifahamike wazi ni kwamba sisi tutaendelea kulinda uwekezaji kwenye sekta ya michezo na kuhakikisha kwamba mikataba inayowekwa inatekelezwa na pande zote mbili. Mwekezaji kama mdhamini anatakiwa atekeleze upande wake wa mkataba, lakini na klabu hali kadhalika itekeleze upande wake wa mkataba, na sisi kama serikali tutahakikisha kila mmoja ananufaika kwa malengo ambayo wamejiwekea na maelewano ambayo walikuwa nayo toka awali wakati wanakubaliana mambo haya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa.
Ikiwemo naibu waziri Katika jambo ambalo naweza nikasema ni defining moment, kwa maana inatuelezea jinsi gani sisi wadhamini na klabu za mpira wa miguu Tanzania zinavyoweza kutengeneza a winning outfit. Labda nianze wakati sisi tukiwa tunaanzisha kampuni hii mwaka 2017, tulikuwa na hamu sana ya sisi SportPesa ambao kazi yetu ni kuendesha biashara ya utabiri wa michezo betting, tuwe ni sehemu ya mpira wa miguu katika Tanzania. Ilikuwa ni dhamira yetu moja kubwa sana. Tunakuwaje katika safari hiyo? Ni kwamba sisi tulijiangalia sisi wenyewe SportPesa kama kampuni ya kimataifa ambayo tumekuwa tukidhamini klabu kubwa za dunia, especially katika Premier League ya Uingereza. Tulikuwa tunadhamini Hull City, Everton, Arsenal, Southampton na Kenya tulikuwa pia na udhamini, South Africa tulikuwa na udhamini, klabu kubwa za Kenya tulikuwa tunadhamini pamoja na klabu ya South Africa moja. Sasa hapa Tanzania tukasema tunakwenda na nani? Na tukafanya assessment, yani tukafanya, sijui tuite assessment, utafiti kwamba nani anaweza kaenda na sisi. Yani hilo ni jambo moja kubwa sana. Hivyo katika Young Africans tukaiangalia Young Africans ilivyokuwa na matarajio yetu Young Africans huko mbele itakwenda kuwa namna gani. Hivyo partnership ya Young Africans na SportPesa ilianza kwa kufanya sisi utafiti, na hatukuwa tumebahatisha, ingawa kampuni yetu ni ya kubahatisha, lakini hatukubahatisha. Young Africans tuliangalia fan base yao. Young Africans tukaiangalia aina ya leadership iliyopo na hiyo ambayo itakayokuja huko mbeleni, lakini tukaona hawa wakipata financial stability na brains zilizokuwa kichwani kwa viongozi wa Young Africans, mpira wa miguu Tanzania utafika mbali sana. Na hii sasa ilitupeleka kiasi kwamba tumeweza kufilamu kwamba Young Africans imeendelea kushinda makombe, na rais amezungumzia Premier League, amezungumzia Ngao ya Hisani, amezungumzia FA Cup. Yote hayo hayakuanza tu kwa bahati mbaya. Sasa na sisi tukaona kwamba ili kuwepo na maendeleo mazuri ya mpira wa miguu sasa kupitia kwenye clubs, leadership ya kwa maana ya uongozi wa klabu ambao unaendeshwa kiweledi ndio utakuwa ni kimbilio kubwa la manufaa ya mpira wa miguu Tanzania. Na tumeweza kuona hata uongozi wa Young Africans wamekwenda kusoma hivi majuzi, walikuwa Marekani, wamekwenda kusoma kuongeza jinsi gani wataiongoza klabu yao. Ili jambo liwe ni mfano kwamba pakiwepo na brains sawasawa na uweledi na wakiwa na financial stability. Sisi hata tukiweka pesa, kama hakutakuwa na uongozi imara wanaojua wanataka kufanya nini, hakika hatuwezi kusogea. Hivyo sisi tunaweza tukajivunia hiyo combo, hiyo partnership ya Young Africans ambayo weledi unatawala. Na hata ukiangalia sasa hivi Young Africans imefikia hatua, watajisemea wenyewe, lakini sisi inatufurahisha kuona kwamba wanaweza wakaingia mahala popote wakachukua mchezaji yoyote na hawaogopi hata kuuza wachezaji wao. Na hiyo ilikuwa ndiyo ndoto ya SportPesa kwamba tuwe partners na klabu ambayo hakika itaonyesha jinsi gani mpira wa miguu inatakiwa iongozwe. Na siwezi nikaogopa kusema moja kwa moja kwamba sisi tunafurahi kuwa na mahusiano na Young Africans ambayo yanaleta manufaa wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa leo, kama alivyosema rais katika filamu, leo tunaweka saini mkataba mwingine wa miaka, ukijumlisha ile miaka 8 ya kwanza, tunakwenda kuongeza miaka 3 mingine ya mahusiano yetu ya udhamini na Young Africans. Na katika udhamini huu Yawezekana kabisa ikawa ni record na ambayo inalazimisha Young Africans kuwa ni klabu ambayo isiangalie tu kuingia makundi. Niliwahi kumsikia rais wa Young Africans akisema haja yetu kuingia makundi. Sisi SportPesa tungependa Young Africans iwe bingwa wa Afrika, Club Champions. Ndio malengo ambayo tuko nayo sisi. Na kwa kufanya hivyo, katika hii package ambayo kusaini leo, ziko fedha ambazo Young Africans watakuwa wanapata kila mwezi kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Na nataka niwaambie audience iliyoko hapa, tangu 2017 hadi leo hatujawahi kushindwa hata mwezi mmoja kulipa fedha Young Africans zile ambazo ziko kwa mujibu wa mkataba. Lakini sasa tumetengeneza package nyingine ambayo tumekubaliana na Young Africans. Siwaambii ni kiasi gani, lakini katika hiyo amount moja kubwa ambayo nitaitaja, ndani yake kutakuwa na bonus ambayo ni performance based. Kwa Kiswahili kizuri ni kwamba kwa kuwa tunawataka washinde kombe la Afrika kwa miaka yote mitatu ambayo sisi tutakuwa ni wadhamini wakuu, tumewatengenezea donge moja nono ambalo hakuna klabu ambayo inaweza ikaota kuweza kupata fedha kama hizo. Na hii inafanya mkataba wetu na Young Africans kuwa ni mkubwa kwa maana ya fedha kuwahi kutokea Tanzania. Tutapeleka Young Africans jumla ya shilingi bilioni 21.7, ikiwemo fedha za kila mwezi, lakini fedha zile package ile kwa ajili ya kuwataka Young Africans kila wakati wafikirie sio group stage. Na bahati nzuri the players are here. We want the players, Young Africans players, to have in their minds that what we need to achieve us as SportPesa, main sponsors, we want Young Africans to win club champions. Wakifanya hivyo, na sisi tuko tayari kuwapa hiyo cheki bila ya kuchelewa kama tulivyokuwa tunafanya wakati wote.
Asante sana jamani. Yanga raso ya. Tunashukuru sana. Kusema kweli naweza nikasema ni kwa kuchangia tu, ni mkataba ambao ni wa kihistoria na vile vile tunaenda kuikuza club ya Young Africans, lakini vile vile kama SportPesa ni wakati wetu sisi kama kampuni ambayo inatoka kwenye sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo hasa kwenye sekta ya michezo, ambapo moja kwa moja panipeleka swali hili linalofuata kwenda kwa naibu waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Naomba unielezee tu kiufupi kutokana na mtazamo unavyouona wa kisera, ni nafasi gani huu ushirikiano wa kimkakati kati ya kampuni inayotoka sekta binafsi unahusika kwenye kujenga mfumo wa michezo kitaifa, lakini vile vile kimataifa, ukifikiria kwamba klabu ya Young Africans inashiriki pia michuano mbalimbali ya kimataifa. Asante.
Nakushukuru. Nianzie hapa hapa alipoishia Mheshimiwa Tarimba. Nafahamu yeye ameweka lengo kwamba SportPesa inataka Yanga iwe ichukue ubingwa wa klabu za Afrika. Alisema rais wa klabu ya Young Africa, alisema sisi tunataka kuvuka hatua za makundi. Najua rais alichofanya ni kuondoa pressure kwa timu yake, lakini na yeye akili yake iko kama ya kwako, namjua vizuri mimi. Anawaza Yanga kuwa klabu bingwa ya Afrika, ambalo ni lengo zuri. Ukitaka kuangukia kwenye nyota unalenga mwezi, ili hata ukiteleza ndo unaangukia kwenye nyota. Kwa hiyo kwanza niwapongeze taasisi zote mbili, Yanga kama klabu na SportPesa kama wadhamini kwa miaka 8 sasa, ambapo sio tu kwa klabu ya Young Africans ambayo mmeiwekea udhamini mkubwa, mmefanya mambo mengi nayo, na naamini mafanikio yake kwa kiasi kikubwa yamekuwa na mkono wenu, lakini kwa michezo kwa ujumla wake. Mmetusaidia sana sisi kama serikali kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumejiwekea, ambayo wakati mwingi yanahitaji mkono wa sekta binafsi kwenye kufikiwa. Ukisoma sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995 ambayo kwa sasa tunaifanyia marekebisho, lakini hali kadhalika sheria namba 12 ya Baraza la Michezo la Taifa, vyote kwa wakati tofauti vinaelezea ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye masuala ya michezo, kwenye kuendeleza masuala ya michezo. Lengo la michezo kama ambavyo linaelezwa kwenye Dira ya Taifa 2050 haifai kuishia tu kwenye kutoa burudani. Natakikana iwe ni nyenzo nyingine ya kutengeneza ajira, lakini hali kadhalika ni nyenzo ya kuimarisha maeneo mbalimbali ya kiuchumi, lakini hali kadhalika kuimarisha afya za Watanzania, kwa vile michezo, utafiti sio mmoja sio miwili imethibitisha kwamba michezo inasaidia sana kupunguza kiwango cha magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hivyo sisi ukiangalia kwa mfano sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995, moja ya madhumuni yake, yako madhumuni sita pale, lakini moja ya madhumuni yake, na sitataja yote kwa sababu ya kuokolea muda na umeshanitahadharisha niseme kwa ufupi, ni kuona namna tunavyoweza kusimamia ushirikishwaji wa sekta binafsi, makampuni na watu binafsi na taasisi za fedha kwenye kuchangia kwenye maendeleo ya michezo. Kwa hiyo hili nyinyi mmekuwa mkitusaidia sana, kwa vile nyinyi mlishaingia, pengine hata mkuwa mmewahi kusoma sera ya maendeleo ya michezo au sheria namba 12 ya Baraza la Michezo la Taifa, lakini kwa kuona potential iliyokuwa kwa klabu ya Yanga mkaamua kuingia na zikakutana. Yani ni nyinyi mna malengo yenu, lakini klabu ina potential kubwa. Kwa hiyo nyinyi mmewasaidia kutendea haki potential yao, lakini hali kadhalika na wao wamewasaidia kufikia malengo yenu. Na naamini miongoni mwa mambo ambayo hamjayajutii kwenye miaka hii 8 ya udhamini ni kuidhamini klabu ya Yanga Africa. Kwa hiyo sisi kama serikali, moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki kwa makampuni ya aina ya SportPesa, na sasa hivi utaweza kuona katika michezo Tanzania yako mengi mengi kweli kweli. Unaweza kuzitaja benki za NBC, CRDB, makampuni ya Azam, GSM na wengine wengi ambao wameshiriki moja kwa moja, pengine kwa kuvutiwa na potential iliyoko katika vilabu vyetu. Lakini moja ya mambo ambayo naamini yamesababisha hilo ni kwa uwekezaji wenu mkubwa ambao nyinyi kama SportPesa hamujutii na umewalipa katika miaka hii 8. Na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki, na hata pale ambapo mazingira yanawabana, milango yetu iko wazi. Mheshimiwa Tarimba unafahamu, Rais wa klabu ya Yanga anafahamu, tuko wazi kwa ajili ya kusaidia hata yale mambo ambayo tunaweza kuyafanya kwa mikono yetu. Asante.
Nichukue fursa hii kuwashukuru Yanga kwa mkataba huu mnono, lakini niwapongeze pia Yanga kwamba wameweza kudumisha mkataba huu kwa muda wa miaka 8 na leo wamepata extension ya miaka 3. Hii ni hatua kubwa na inatokana na utulivu katika uongozi. Kwa hiyo ndugu Rais wa Yanga Engineer Hersi, kwa niaba ya TFF naomba upokee salamu zetu za pongezi kwa tukio hili na matukio mengine. Najua mmeendelea kuwa mabingwa katika ligi yetu kwa muda sasa, sina hakika miaka mingapi, lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza SportPesa. Hii ni investment kubwa sana katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Ni sponsorship deal kwa maana ya sponsorship kwenye ambayo ni win-win situation. Lakini sisi kwetu kwenye mpira hii ni investment katika maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Nilikuwa namsikiliza engineer wakati anazungumza hapa kwenye mdahalo mfupi, ametaja neno la kushukuru. Amewashukuru SportPesa kwa zaidi ya mara 7. Na kwa kila akizungumza anawashukuru SportPesa. Kila akizungumza anawashukuru SportPesa. Lakini shukrani zile zilikuwa na maana mbili. Moja, anajua Yanga ilikuwaje kabla ya kupata sponsorship deal ya SportPesa.
Lakini la pili ambalo mkurugenzi wa SportPesa amelisikia lakini inawezekana hakulielewa, na mimi nimsaidie kutafsiri kidogo. Kwa nini Engineer Hersi alikuwa anashukuru kila akizungumza, ameshukuru, nimehesabu ametoa shukrani kwa zaidi ya mara 7. Sisi kwenye mpira, na Mheshimiwa mkurugenzi wa SportPesa, wewe ni mwanafamilia, kila unaposema, unapofanywa jambo jema, kila unaposhukuru, kila unaposema asante, maana yake unahitaji zaidi. Kwa hiyo engineer kila alipokuwa anasema shukrani kwa SportPesa alikuwa anawakumbusha SportPesa kwamba Yanga inahitaji zaidi ya hichi ambacho SportPesa imewekeza kwenye Yanga. Kwa na mimi niendelee kukushukuru mkurugenzi wa SportPesa, na naweza kufanya utamaduni wa kila nikikuona nitakuwa nakushukuru ili kukumbusha kwamba we need more katika investment yenu kwenye mpira. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza yote yanayohusiana na maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Wajibu wangu ulikuwa kushukuru. Tunashukuru sponsors wote ambao wanawekeza kwenye maendeleo ya mpira. Tunashukuru sponsors ambao wanawekeza kwenye maendeleo ya halali kwenye mpira. Hatuwezi tukatumia pesa zinazotolewa na sponsors kwenye maendeleo yasiyo halali kwenye mpira. Kwa hiyo mpira una njia zake. Rais wa Yanga, ndugu yangu, rafiki yangu, kila tukikaa ananieleza haja ya Yanga kuwa na uwanja wake mkubwa, na mimi napata bahati kidogo pengine kuliko mtu mwingine humu ndani, ananionyesha viwanja vingi sana kwenye laptop yake. Kwa hiyo kila akinifungulia namwambia Rais, usitujengee kwenye laptop, Yanga inahitaji miundombinu ya kweli. Kwa hiyo wakati tunazungumzia development ya mpira, ni lazima tuzungumzie na development ya infrastructure za mpira. Wakati tunazungumzia mafanikio ya kuuza wachezaji wetu, hatuwezi kutengeneza wachezaji bila kuwa na hizo infrastructure za mpira. Kwa hiyo rai yetu sisi kwa viongozi wa vilabu vyetu wote ni kwamba tutumie package hizi za sponsorship katika kujenga pia na miundombinu ya maendeleo ya mchezo wenyewe. Haiwezi kuwa fahari yetu tukatumia mapesa mengi tunayopata kwenye sponsorship, pesa ambazo hazitoshi tukawa tunatumia kwa ajili ya kufanya usajili ulio ghali, wakati sisi tunaamini kwamba nchi yetu inavyo vipaji vya kutosha, inao wachezaji wa kutosha, wakitengenezwa tukatengeneza kina Mzize wengi sana. Msimu kama huu tukapata habari hapa kwamba Yanga imeuza wachezaji 20 au 30 kwa sababu ina benki kule ya vijana wenye vipaji. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Tumeuza eh? Ndio swali. Sawa. Kwanza kutokea jana mpaka imefika siku ya leo tumeiweka public kwenye mikono yetu. Tulihakikisha tunatengeneza thamani kubwa kwa mdhamini wetu mkuu, kwa taifa zima kuketi chini na kuisikiliza habari ya leo. Katika ubunifu wetu tukaandika ya kwanza kwamba ofa imekataliwa, na watu wakajaa kwenye mfumo, wakamleta na Clement Mzize kwenye njia na wakasema Yanga imekataa ofa ya Clement Mzize. Lakini ofa ambayo tuliikataa ya kwanza, unajua kampuni zilikuwa nyingi nataka ziidhamini Young Africans. Kwa hiyo kuna ofa tulikuwa tunazichakata, tukiona haifai tunapiga chini, tunasubiri nyingine. Lakini ofa bora zaidi ilitoka SportPesa. Maana notification yake ya kwanza iliyokuja kwamba ofa mpya imeingia, angalieni huko. Tulivyoiangalia tukaona ni ofa sahihi, ofa ambayo inakwenda sambamba kwenye thamani ya klabu yetu. Hii iliyowekwa hapa leo ni bilioni 21.75.
Haijawahi kutokea klabu ya mpira wa miguu Tanzania ikawa na thamani kwa kipindi cha miaka mitatu ya bilioni 21.73. Wapigie makofi mengi sana SportPesa. Sasa hilo la pili ambalo mlijaa kwenye mfumo, na bahati mbaya sio mafabrizio tu, wako pia na watu wengine ambao kimsingi klabu zao zimesafiri, wao wanaripoti pre-season wakiwa Tandika. Yaani klabu iko Misri, alafu msemaji anaripoti pre-season yuko Tandika, na yeye akajaa kwenye mfumo. Tuwaambie sasa, huyu msemaji ambaye anaripoti habari za timu akiwa Tandika, tuwaambie pia na mawinga wote ambao wanazengea zengea hii biashara. Maana mawinga wako wengi, tumesikia habari zao, mara mpeleke huku mpeleke huku, ulimlea wewe, unajua tumetoka naye wapi, si Mzize. Kwa hiyo niwape taarifa rasmi sasa, ya Ngoswe mwachieni, yanatuhusu sisi na Mzize na tutayamaliza wenyewe.